Ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu kwanza ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasaya wa pili, tukumbuke tupo katika mwezi mtukufu wa Rajab. Kibarul ulama wanasema inna lillahi nafahatin almubadara, Mwenyezi Mungu ana overtime zake katika kazi alizozitoa na nyinyi msiache kuzichukua. Kipindi cha Rajab itakiwa tuzidi kukaa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukithirisha vitendo vizuri vya kheri, kuwatii wazee wetu, kutoa sadaka na saumu wa ma ashbaha dhalik. Ukisikia yale maneno yakisemwa faliyatanafasil mutanafisun, na washindane wenye kushindana, basi nyakati muhimu kama hizi. Siku zote tunashindana, lakini musimu kama huu jitahidi wewe uwe mshindi. Hivi sasa Rajab inaelekea kuwa iktisaf, inaelekea kuwa nusu Shaaban, 15 yauman, karibia siku 15 zishakatika sasa. Mwanzo wa Rajab ulikuwaje? Na hivi sasa tupo katikati, ukoje wewe? Lazima ujifanyie sayat, uwe na mahesabu, umeingiza nini, umepunguza nini, yani kama mfanyakazi wa kawaida. Si unajua siku hazigandi, siku zinaondoka. Tulikuwa na yaumi mamdud wa yaumi mafqud wa yaumi mashhud wa yaumi maulud wa yaumi mauud wa shahidin wa mashhud. Tulikuwa na siku ya juzi, haipo tena. Juzi nyingine zitakuja, lakini si ile mpaka kinasimama kiyama. Jana tushaipoteza jana, sijui ulifanya nini mwenzangu, na leo sasa, na kuna kesho, na kuna jawabu la mzunguko wa siku ya yaumul qiyama. Kuna siku ya kisimamo kupeleka ripoti hizi siku ulizifanyia nini. Usione zinapita tu, hakuna jambo. Hasan Basri anasema fa idha asbaha al-insan fa inna al-yawma yunadi alayhi ya ibna adam ana khalqun jadid wa ala amalika shahid ightanimu minni fa innani la a'udu ila yaumi al-qiyama. Akipambaukiwa asubuhi mwanadamu, siku inamtangazia yeye hasikii, inakukumbusha, inakuambia ewe mwanadamu, mimi leo ni kiumbe kipya, kwa hiyo nitumie vizuri, mimi nikiondoka leo sirudi mpaka kiyama, na utaulizwa mengi juu yangu. Na mwenye adabu akasema, yabna adama anta min ayamin fa idha dhahaba yawmun qad dhahaba ba'dhuk. We binadamu si chochote, we ni makalenda, we ni tarehe, we ni masiku. Ikipita siku imepita sehemu ya uhai wako. Ukiona jeneza linapelekwa, hapelekwi tena, bado wewe na mimi na yule. Umejiandaaje? La budda an nasta'id isti'dadan mutakamil lilmaut. Maandalizi ya kuondoka muda wote ni muhimu mno. Ardhi kila siku inasema maneno 10 na yote ni kukukumbusha. Hata viungo vyako baadhi kwa baadhi vinakumbushana. Fa idha asbaha al-insan, Mtume anasema akiamka asubuhi mwanadamu, fa innal a'dha'a kullaha fatudhakkir al-lisan ay fatukaffir al-lisan fataqul ittaqullaha fina ayyuha al-lisan innama nahnu bika in i'wajajta wajajna wa in istaqamta istaqamna.
Hata viungo vinamwambia ulimi, ukipotea sote tushapoteza siku, ukienda sawa sote tumeokoka. Kwa hiyo Ramadhani ipo jirani, Shaaban tutaipokea. Hivi sasa tunataamal na mwezi mtukufu wa Rajab. Kwa mwezi una mambo mengi, umeitwa shahrul asam wa shahrul asab, umeitwa majina tele, una majina zaidi ya 28. Mwezi kipofu, kwa sababu Waarabu miezi kama hii walikuwa wakistopisha vita. Kwa hiyo ni mwezi hausemi, ile tantiqul lasin, kuzungumza ndimi, kuzungumza panga katika mimbari za shingo za watu na kunyamaza ndimi, yani vitani. Ndani ya Rajab walikuwa wakiheshimu, wakisimama. Lakini pia umeitwa mwezi wa kumimina, rahmatullahi tanzil ila ibadillahi salihin min shahr Rajab, rehma za Mungu zinamiminika ndani ya mwezi wa Rajab. Lakini umeitwa shahrul fard, mwezi wa kipekee, na huu ni shahrullah, ni mwezi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume akiomba dua, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadhan. Mwenyezi Mungu tunaomba hizo baraka zako. Ukisikia barakatan huwa jundu min junudillah, ukisikia baraka tambua ni askari katika askari wake Allah. Wallahi idha hallat alayka barakatan mumkin fi malik, si mchoyo, anasalimu, yani popote ataendana na ile hadithi ya Mtume, khairun nas anfa'uhum linnas. Huyo ndo muhsin, mbora wa watu ni yule mwenye manufaa na watu. Jirani zako wewe kama Muislamu wamenufaika na nini wewe baada ya kuwa unaishi nao mnapakana chumba, wamenufaika na nini? Au na ugomvi au na kusema mimi nimeaga, mnajua nilikotoka. Wewe ghaira muhsinin, huko pamoja na Mungu, ndio maana tafsiri mambo yako yanakwama. Mwenyezi Mungu anadili na muhsinin, wallahi na watu wema. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwasi. Kule kasema tena, anasema wasaru ila maghfiratin min rabbikum wa jannati, mwisho asema yeye yuko pamoja na muttaqun. Kwa hiyo muttaqun pacha yake muhsinin. Mtu akiwa namcha Mwenyezi Mungu automatically anakuwa muttaqin. Kwa hiyo walladhina jahadu fina, wale watakaojitahidi fina, sio kwa ajili ya chama, fina sio kwa ajili ya kampuni, fina sio kwa ajili ya kitu gani, kwa ajili yetu sisi. Sisi tumefanyaje? Taadhimu nafs, sisi tumeileta dini. Inna dina inda Allahi alislam. Dini, ukisema dini ni herufi ngapi? Huwa ibaratun an nutqin bi thalathati ahrufin. Dini ni silabi au ni herufi tatu. Kuna herufi ya dal, kuna herufi ya ye na mwisho kuna herufi ya nuni. Hii dal ya mwanzo hii ni dawa, ndo jitihadi inapoanzia ni dawa. Mtume anasema hivi, la ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Lazima, lazima, hii ni amri na taukidi, lazima mwamrishe mema, mukataze na maovu. Na natija yake ni nini? Isifikie wakati sasa mkawa mnamuomba Mwenyezi Mungu nusra, unamuomba Mwenyezi Mungu mkeo ajifungue salama, unamuomba Mwenyezi Mungu ushinde ile kesi usiangamizwe. Fala yansurannakum innaka ghaira minal muhsinin, hunusuriwi si miongoni mwa wema hukuifanya hiyo kazi ya dawa. Lakini pia msije mkamwomba Mungu matatizo yenu ni mengi, fala yastajibanna lakum, kisha asikujibuni. Kwa hiyo jambo la mwanzo kabisa dawa. Kuna aya inasema katika suratu Ali Imran, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, kuntum khaira umma.
Nyinyi mmekuwa khaira umma, umma bora. Taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kwa sababu mnaamrisha mambo mema, mnakataza mabaya. Watu'minuna billah, na mnamwamini Mwenyezi Mungu. Hichi kitendo nyinyi mmekuwa umati bora. Amira al-Mu'minin Umar anasema khasatan li ashabi Muhammadin. Hii aya kusema nyinyi mmekuwa umati bora, sio nyinyi huku Mwananyamala, ni sisi sahaba 100,024 sahaba, ni sisi sahaba 124,000, kwa sababu lianna Allaha arada qulubi al-ibad fakhtara qalbu Muhammadin lirisalatihi, fa'arada qulubi al-ibad fakhtara ashabi Muhammadin. Mwenyezi Mungu alipotandika roho zote akazitizama, akauona moyo wa Mtume Muhammad akamchagua. Innahum, hakika wao, ihtadu huwa ishtabahu, wamechaguliwa. Kisha akaangalia tena akaona nyoyo 124,000, akasema hizi za sahaba wangu watukufu. Amir al-Mu'minin Umar anasema sasa kuntum khaira umma, ni sisi. Man ashaa an yurida, anayetaka awe miongoni mwa watu khaira umma, faliyuaddi shatra Allahi minha, atekeleze sharti ya Mungu katika aya hii, aamrishe mema na akataze mabaya. Kwa hiyo ukisema dini, jambo la mwanzo dawa. Ukifanya dawa, maneno ya katikati inakuja yaqinun ala Allah, unapata imani. Mtu anayefanya kazi ya dawa ni kama mtu anayetupa tenesi ukutani, bila shaka kitamrudia chenyewe kipila kile, au ni mtu anayefua nguo kama dobi, lakini itaanza kutakata mikono yake. Hakuna mtu anafanya dawa kwa ikhlas akawa mchafu. Unawezaje wewe kuwalingania watu uzinifu afu wewe uendelee kuwa mzinzi? Hakuna kitu kama hichi, kazi ya dawa. Na sahaba waliuliza katika milango ya ijtihad, ya Rasulullah, hivi tuamrishe mema hata kama hatujayafanya yote na tukataze maovu hata kama nasi hatujayaacha yote? Mtume sema naam, amrisheni mema hata kama hamjayafanya yote. Huko kuamrisha itakuwa sababu na taufiki mfanye, mtapiga hatua na kataza maovu, wewe utakuwa wa mwanzo mfano automatically, na wewe utayaacha maovu. Kwa ukifanya dawa, kinachokuja cha pili inakuja yaqin, iman. Baada ya iman utakuwa minal muhsinin, miongoni mwa waja wema, kwa sababu hutotizama jicho lako isipokuwa pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaparidhia. Kisha nuni ya mwisho, ukishapata imani ya sawasawa, inachokuja ni nusra, nasrun min Allah, inakuja nusra. Yani mtu yoyote ambaye anafanya harakati, Mwenyezi Mungu anamnusuru kwa njia yoyote ile. Tena harakati zake za kidini anazozifanya mara nyingine hatizami laumata laim, nani kamlaumu, lakini yeye anachotaka ni kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo walladhina jahadu fina, wale waliojitahidi kwa ajili yetu sisi, lanahdiyannahum subulana, tutafungulia kheri zetu, tutawaongoza katika njia zetu. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin, na Mungu yuko pamoja na wema kama hawa. Tarehe zinaonesha babu tahammulu shadaid fillah, wema waliopita damu zao imekuwa ndomborea ya dini zetu. Wema waliopita walihangaikia dini, leo maalasafi shadid, Waislamu dini hii imekuwa yatima. Mmoja anasema alislamu huwa din ma asabahu rijal, Uislamu ni dini kweli na hakuna dini kinyume cha Uislamu, lakini haikupata watu. Walmashiya laisat din, umashia si dini, lakini imepata watu. Uislamu haukupata watu. Dini inaenda kiyatima, dini inadhalilika, na dini imeishia misikitini kabisa. Sasa angalia waja wema waliopita. Anasema babu tahammulu shadaid fillah, Zama za Amir al-Mu'minin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, siku hizo ma laqiya Abdullah min al-adha min malik ar-Rum wa taqbila Umar ra'sihi hina qadima alayhi. Wajaha Umar jayshan ila ar-Rum wa fihim rajulun yuqalu lahu Abdullah bin Huzafah as-Sahmi min ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Siku hizo Amir al-Mu'minin Umar, watu wa Roma walikuwa wagumu wagumu tokea zama za Mtume Muhammad. Siku hizo alituma jeshi kwenda kufanya kazi ya dawa. Kamanda wa jeshi lile alikuwa bwana mmoja anaitwa Sayyidina Abdullah ibn Huzafah As-Sahmi radhiyallahu ta'ala anhu, ni katika sahaba wa Mtume. Alipofika mpaka Rum, wakatekwa, wakawekwa chini ya ulinzi. Wamewapelekea watu kheri, lakini watu wanaona shari. Hii ni katika harakati Waislamu. Vitu vitatu ukivitoa Mwenyezi Mungu atakupa vitu vinne, lakini kama utavitoa kwa ajili ya dini. Nataka nikupe siri leo. Wallahi, watu wengi wanaumia, mke wangu hataki kusali bwana. Watu wengi wanaumia, mtoto wangu hataki kwenda madrasa bwana. Natamani watu wengine wake zao wanajistiri, mke wangu hataki. Na mara nyingine watu wanaachana na inauma. Anatia mwanamke ukirudi nyumbani ukamkuta amesoma Qur'an, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, unafurahi kwamba huyu ni mke wako. Unafurahi mke wako akwambia mume wangu basi mimi nasali, inatia raha. Lakini mkeo hapendi na hili linakusumbua. Na unajua sala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala inakataza mambo maovu na machafu, na mtu asosali haya mambo maovu na machafu hakataziki nayo. Ibilisi yupo karibu naye, so sala inamdhalilisha shetani. Ushafikia stage mpaka unampiga mke wako, mpaka utaka kumwacha kwa sababu hasali. Mke pamoja na kuamrisha si hivi, kuna musarrifil qulub, kuna yule ambaye anacheza na nyoyo, anazibadilisha nyoyo. Moyo umeitwa qalbun bikathrati taqallubi fil hal. Moyo umeitwa qalbun kwa sababu ya kuwa kigeugeu. Huyu rafiki sana, kesho adui sana. Anapenda dini, kesho hapendi dini. Kwa hiyo cheza na Allah. Kuna mambo anataka uyafanye wewe, mambo haya ukiyafanya atacheza na moyo wa mkeo. Ni pale Mtume anasema hivi, ni pale hadith qudsi inasema, ana Allah idha titu raditu wa idha situ ghadibtu fa idha ghadibtu fala'antu wa idha la'antu lish fa inna la'anati tasiru ila sab'i min alwalad bil aks fa idha titu raditu wa idha raditu baraktu wa idha baraktu fa inna barakati tasiru ila sab'i min alwalad. Khalas, mimi ndo Mola wenu, nikitiiwa naridhika, nikiasiwa nachukia, nikishachukia natoa laana. Unajua maana ya laana? Matrudu min rahmatillah, ni mtu kufukuzwa katika rehema za Mungu. Huyu dini ashiki mpaka kiyama huyu. Unajua maana ya laana? Ni mtu jina lake asubuhi lilikuwa limeandikwa peponi, likafutwa, andikeni motoni. Ndo mkeo, ndo mtoto wako maskini, hataki dini. Na nikishatoa laana yangu inaenda mpaka mtoto wa sabaa, laana inakwenda. Kinyume chake, nikiridhishwa, nikiridhika, nitatoa baraka. Ile baraka ile ndo tunaoitafuta, na nikitoa baraka yangu hii, hiyo baraka inaenda mpaka mtoto wa sabaa. Si unaona dua ya kuwaombea watu waloana, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jamaa bainakuma bil khair, unaombea baraka hii. Sasa kuna njia fupi ya kuchuma. Unachumaje? Fa amma man a'ta wattaka wa saddaka bil husna fasanuyassiruhu lilyusra. Mtu atakayetoa mambo matatu katika maisha yako haya, yatoe kwa ajili ya Uislamu, ndo kujitahidi, mali, wakati na faragha na nafsi. Dini inahitaji mali, wakati na nafsi. Mali na wakati na nafsi, au mali na nafsi Hivi viko daraja moja, hivi vyote havipitani thamani yake, kwa sababu kuna sehemu imetangulizwa mali, kuna sehemu imetangulizwa nafsi. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bimadha biamwalikum. Bei ya taadia imetaja mali, hapa imetangulizwa mali, wa anfusikum, nafsi imecheleweshwa. Lakini kule kwengine, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Hapa nafsi imetangulizwa, mali imecheleweshwa. Kwa hiyo katika awamu hivi ni daraja moja. Hivi Mungu anapenda almalu mali, hizo mali zenu ni zangu, nunueni pepo yangu kwa mali zangu ambazo nimekupeni. Kwa hiyo mtu atakayetoa mali, wakati na nafsi, hivi vitu vitatu ukivitoa, Mwenyezi Mungu anakupa mambo manne. Mawili anakupa duniani na mawili anakupa kesho akhira. Na haya mawili duniani kama hujapewa, kata tamaa na mawili yaliyobakia kesho akhira. Kila Muislamu awe msomi awe si msomi, atizame mambo mawili haya anayo, na kama hana, wallahi hakuitoa mali yake, hakuitoa nafsi yake, hakutoa wakati wake. Kuna watu hataki ku waste time kuhusiana na dini. Hata huu muda wa Ijumaa unamkera sana, ni huyo Mungu tu, lakini natamani hata dakika moja tumehutubu tumeondoka. Mtu hana subira, hana wakati na dini, na wakati Mwenyezi Mungu anaupenda sana wakati. Jambo la pili, mali. Utamkuta mtu leo katika msikiti huu sadaka yake ndio itakuwa ya mwisho, anakuja kumpa Allah shilingi 100, anakuja kumpa Allah shilingi 50, anampa Allah mapene. Angalia usije ukabakia wa mapene. Lakini kuna mtu amekusudia wiki nzima hii, Mwenyezi Mungu kanipa riziki bila kuomba, hii 20,000 nitaenda kumpa Mwenyezi Mungu msikitini. Na pia afdalu yaumin talaat fihi shamsu yaumul jumaa, siku bora alizozitukuza Mwenyezi Mungu ni siku ya Ijumaa. Dhalika wa man yu'azzimu hurumatillah, dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fahuwa min taqwa alqulub fahuwa khairun inda rabbih. Atakayetukuza vitakatifu vyake Allah, vitakatifu siku ya Ijumaa mwenyewe kishaitukuza, kaifadhilisha. Na mimi na aidi naiunganisha kwa kipi? Mimi nitakwenda na laki nzima kwa ajili ya utukufu wa Ijumaa, nimpe Mungu nione yeye atanipa nini. Anfiq tuta, toa upewe. Haya mambo manne hujapewa kwa sababu wewe bakhil, bakhilun ba'idun min Allah wa ba'idun min rahmatillah wa qaribun min an-nar. Ithnan la yajtami'an fil mu'min, vitu viwili havikusanyiki kwa muumini, albugh wa su'ul khulq. Mtume anasema vitu viwili havikuti kwa Muislamu abadan, ubakhili, ukavu na tabia mbaya, hivi kwake huvipati. Kwa hiyo ukitoa vitu vitatu, mali, wakati na nafsi, mambo mawili utakayopewa duniani. Jambo la mwanzo kabisa, Allah atakupa istiqama, Allah atakupa thabati, atakupa msimamo katika hii dini. Wewe hujapewa, ndio maana sala zenyewe za kubusti. Ninavyosema umekuja kwenye Ijumaa, lakini hatukusemi, tunakukumbusha sala ya alfajiri imekupita. Muislamu anakuwa hivyo. Unajua jarima yake ya kuiacha sala, unakuwa mzito katika mambo ya kheri, huna istiqama. Lakini mtu ambaye amepewa istiqama, nasiyatihi ila alaqdam, utamkuta ana alama zake kuanzia utosi wake mpaka nyayo za miguu, itakuwa ni shakiri ya Mtume Muhammad. Hahimizwi vaa kofia wala kanzu wala kilemba, kwa sababu kilemba hakivaliwi kichwani, ndugu zangu, kinavaliwa moyoni kilemba. Kanzu haivaliwi ndani ya mwili, au ni kupenda tu, si kupenda tu. Tadhhiya kubwa, muhanga mzito, mpaka yule anayezisarifisha nyoyo ya kutilie tiki. We utadumu na kanzu, we utakuwa na ndevu, we utabaki na sunna. Hizi sunna za Mtume, sunna moja, lau saalna minna ahadan sualan ayu shay'in aghla indana fi hadhihi alhaya, kitu gani ghali sana? Basi sunna moja ya Mtume ina thamani kuliko mbingu na ardhi. Kana hayatu Rasulullah Mahabuban inda Allah, yale maisha ya Mtume Allah anayapenda, na anasema man ahaya an sunnati inda fisadi ummati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil janna. Mambo madogo hayo. Atakayehuisha suna yangu moja japo ya mswaki tu, tena zama hizi, huyo amenipenda sana mimi. Kumpenda Mtume sio kumpigia makofi, mutabaa fi suratihi wa fi siratihi wa fi sariratihi. Kumpenda Mtume ni kumwiga, kumfuata muonekano wake, alikuwaje Mtume. Huoni hata serikali ina jezi zake na watu wanavaa. Huwezi ukamkuta mtu yupo kazini askari akaacha magwanda yake, atavaa na utamtambua. Lakini je, askari wa Mtume wako wapi sasa? Unamkuta mtu ni imamu, alivyovaa kavaa modo, yani hata mpaka unapata tabu. Akienda msikitini ndo atavaa zile nguo, na akishaondoka humtofautishi hata na mnasara, hana alama ya Uislamu. Allah kamkataa au imekuwaje? Hajamkataa Allah, na Allah hakatai watu abadan, isipokuwa kuna vitu hujaweka sawa. Kablia, baadia, ishraki, duha kwako zitakuwa kama maji ya kunywa pale ambapo umetoa vitu vitatu kwa ikhlas. Istiqama ndo jambo la mwanzo, alafu utakuwa muoga kweli kufanya maasi. Ukiona bado unateswa na zinaa zinakuvuta vitu vya ajabu, kamari, we bado, wallahi bado, nifanye nini ili kheri zinijie, ili iwe fasanu yasiruhu lilyusra. Nifanye nini? Hayo mambo matatu, istiqama. Mtu mmoja anamwambia Mtume, kulli fil islami qawlan lan nasala hadan ghairak, nipe neno moja tu na simuulizi mwingine fatwa hiyo isipokuwa wewe litanipa faida. Mtume bia qul amantu billah thumma istaqim, sema nimemwamini Allah, alafu kitu chengine thumma istaqim, kuwa na msimamo. Wallahi ukiwa na msimamo hata katika chama cha CCM, chama cha CUF CUF, chama sijui cha Chadema, wakimjua mtu hana msimamo anafukuzwa. Na hii dini ya Mwenyezi Mungu sio siasia. Sisi siasia yetu ni la ilaha illallah. Mungu huko hawataki watu wasiokuwa na msimamo, anataka watu wenye msimamo, na kasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Tunataka wale waliosema Mola wetu ni Allah kisha wakawa na msimamo. Huyu anamwambia Mtume nifanye nini? Asema sema nimemwamini Mwenyezi Mungu, thumma istaqim, sema nimemwamini Allah. Kuwa na msimamo, kuwa ngangari Muislamu. Watu ndo Mungu ndo anawataka watu hawa. Angalia, siku moja kuna mtu mmoja aliiba, alikuwa katika nchi ya Kiislamu. Alivyoiba ilivyotambulika mwizi, akakatwa mkono. Mkono ulivyopoa hajakoma, kaenda kuiba tena, akakatwa mkono wa pili. Alivyopoa akaenda kuiba tena, akakatwa mguu, akaiba tena, akakatwa mguu wa pili, mpaka hana mikono wala hana miguu. Akiwa amebakia vile vile kibutu, akasogea akaenda kuiba tena. Hata kadhi akachanganikiwa, huyu tunamkata wapi sasa? Wakakubaliana labda tumnyonge. Akabebwa juu juu, anakwenda kunyongwa. Anapita shekhe mtaani, anaona kiwete ananyongwa, akasema inna lillah, hii dhulma kubwa, la tudhlimu wala tudhlamun. Mtu yuko hivi, ambia shekhe, uliza kwanza, huyu kaiba tumemkata, kaiba hivi tumemkata, sasa tunaona hatuna cha kumkata, tunaona bora tumnyonge, sijui kama tumepatia fatwa hii au la. Shekhe akasema basi subirini kabla hamjamnyonga, subirini subirini kidogo, mshusheni kidogo na hiyo winchi yenu. Yule mwizi akashushwa, kisha shekhe akamsogelea mwizi, kisha akaenda kumbusu paji lake la uso, mbia mashallah, haya nyongeni, mimi naondoka zangu. Mbia njoo, wewe unambusu mwizi wewe, shekhe mzima wewe unambusu mwizi? Ambia wallahi kanitia wivu, ana sifa ambayo mimi sina, ana sifa ya msimamo, ana msimamo katika kazi yake ya wizi. Huyu ana msimamo, kakatwa hajakoma, kakatwa huko hajakoma, na miguu bado anaiba. Unaonaje hii sifa? Mwenyezi Mungu angeinipa sifa hii. Ana sifa ya msimamo. Kwa hiyo ukiwa mtu wa dini vizuri, La mwanzo, Allah anakupa istiqama, msimamo. La pili, anatengeneza automatical familia yako inataka dini. Hayo mawili ya akhera, pengine baada ya sala naweza nikayataja. Abdallah bin Huzafa, kufunga hotuba yangu, kutekwa, akaambia hal laka an tanassara wa ushirikaka fi mulki wa sultan, nataka ukufuru wewe sahaba, ukikufuru basi mimi leo nitakupa utawala mkubwa, tutashirikiana. Angalia msimamo. Akaambia lau a'taitani ma tamliku wa jamia ma malaktuhu al-arab ala an arji an dini Muhammadin tarfata ainin ma fa'altu, kama utanipa yote ya dunia nzima ili nitoke katika Uislamu angalau kupepesa jicho, wallahi siko tayari. Ambia idhan aqtulak, unaonaje nikikuua? Ambia anta wadhaka, hayo ya kuniua ndo nimeyasubiri muda mrefu, naomba uniue sasa hivi. Kama unaniua kwa ajili ya dini, naomba uniue sasa hivi. Fa amara bisuliba, akaamrisha asulubiwe na wenziwe, wakafungwa kichwa chini miguu juu. Waqala lirumat, wakaambia wale walenga shabaha, irmuhu qariban min yadaihi qariban min rijlaihi, wapigeni karibu na mikono yao, karibu na miguu yao, mnawakosa, mnawatilia hofu, tuwaone watayumba. Wakaonekana bado wana msimamo, rajulun muhammadiyun. Fa amara bi unzil, akasema washusheni, lazima hawa watu wakufurishe. Daa biqdirin fasubbu fiha alma, akaagiza sufuria kubwa, alafu ndani yake likawekwa maji, kisha likachemshwa hata ihtaraqat, mpaka kile chungu kikawiva kikawa chekundu. Fa asraini min almuslimina fa ulqiya fiha, akamchukua muislamu mmoja katika wale sahaba akamdumbukiza kwenye lile jungu la mafuta. One time, unajua habari ya moto tena na maji, wallahi meno, ubongo, macho vyote vimeelea juu, maskini. Hawa maadui wa Mungu ukiingia katika anga zao umekwisha. Ndio maana Allah asema la tajidu qauman yu'minuna billah yuwaduna man hada Allah wa rasula walau kana abauhum au abnaahum au ashiratahum. Watu waliomwamini Mungu na mtume, maadui hasa wa Mwenyezi Mungu, hawezi kuwa na mapenzi nao hata siku moja, hawawezi wakawakumbatia kwa sababu nao hawana huruma hawa. Basi baada ya vile akachukuliwa mwenyewe Abdallah kama kiongozi ambaye nendeni naye mkamtose mpaka afe. Wakati anapelekwa akaonekana analia machozi mengi, wakamwambia kiongozi, ayuha almalik innahu baka fadhanna annahu jazaa, analia atakuwa muoga, asema rudu, hapo ndo nilipokuwa napataka. Akaambia sasa anza kukufuru sasa hivi, toka katika dini hii. Akaambia hata kidogo siko tayari, lastu mustaid. Ambia ma abkaka idhan wama yubikika, kwa nini unalia? Akaambia ni kweli mimi nalia sana, miongoni mwa siku zote namuomba Mwenyezi Mungu mpaka saa yangu ya mwisho anipe istiqama, alafu nife kwa ajili ya dini, na kufa kwangu iwe ni juhudi, na kifo changu kiwe ni hidaya kwa umma. Sasa nimeshaipata ile fursa tu dhahabia, nimeipata ile golden chance ya kwenda paradise. Hivi sasa nilichokuwa nakitaka kimetokea, kufa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Sasa ishakuja ile fursa, lakini kufa kwenyewe na kufa mara moja afu inaisha. Hii inaniumiza, natamani ningekuwa na roho nyingi kama biadad sha'aratin ala jasadi wa kullu nafsin tulaqa fillahi wahidan ba'da al-akhar. Nilikuwa natamani niwe na roho nyingi, kila roho inakufa kwa ajili ya Allah, nashuhudia nyingine inakufa. Sasa kufa mara moja, hichi ndio kinachoniliza. Nipeleke basi, usinicheleweshe, tani uwe basi. Ha? Akasema la haula, kumbe nikikuua sifanyi jambo. Ambia basi khalas, mwanaume ni kwa mwanamke. Ambia mwingizeni huko chumbani. Akamwita mwanamke mmoja wa Kirumi, akaambia mtongozeshe, toa nguo zako mpaka azini. Huyu nataka kufuru tu, akikufuru huyu khalas. Akapelekwa Abdallah. Mwanamke kaonesha maasi yake yote, Kisha akamwambia Abdallah, haitalak, shajiandaa, njoo tufanye uzinifu. Nini anasema Sayyidina Abdallah? Liya'lama al-insana anna al-mauta masra'uhu wa tahta al-ardha mawtinuhu wat-turaba madja'uhu wad-dudatu anisuhu wal-munkaru wan-nakiru jalisuhu wal-qiyamatu mawqifuhu wal-jannatu aw an-naru mawriduhu. Muogope Mungu, kifo kinakuja wewe. Alikimbia yule mwanamke akamwambia mfalme, siamini, la usaddiqu ainaya arsaltani ila hajaran am bashara, hivi ulinituma kwenye jiwe, kwenye gogo au kwa binadamu? Binadamu gani hata hana hisia na mwanamke kama mimi? Akasema hakadha ashabu Muhammad, hao ndio watu wa Muhammad. Akajaribu kumpa pombe ikashindikana, akaambia hata nikikuua sina faida. Halak, kuna rai ya mwisho, an tuqabbila ra'si wa khalli ank wa jamii usar almuslimin, naomba unibusu, ukinibusu na kuachia. Akaambia wa an jamii usar almuslimina. Abdallah hajakubali hata hilo, anasema faqultu fi nafsi, nikaisemeza roho yangu, aduwwun min a'daillah, adui miongoni mwa maadui wa Allah, huyu wa kwanza. Hal ukabbir rasahu, ni mbusu uso wake, wa ukhalli anni wa an jamii usara almuslimin, kisha atuachie na Waislamu wote. Kisha akalia machozi mengi, akaambia ya Rabbi astaghfiruka, Mwenyezi Mungu nakuomba unisamehe kitendo nitakachokifanya leo, siwezi kumbusu huu uso, haujakusujudia hata mara moja, mimi ni ubusu, la yumkin, simbusu wallahi, nakwenda kumtemea mate, lakini si kwamba nadharau ulichokiumba, pengine baadaye ukakipa hidaya, lakini nitakwenda kumtemea mate na wala hatotambua. Akaenda kumtemea mate yule, akajua amebusiwa na mtu mkubwa, sahaba, kiumbe mzito. Akafurahi, akatangaza, Waislamu wamenibusu twaghia mwovu kama mimi. Sahaba wa Mtume walikasirika tabia hii kwa Abdullah bin Huzafa. Umeshindwa nini? Sisi hata kufa tuliko tayari, unambusu vipi? Wakaja mpaka kwa Amir al-Mu'minin Umar. Abdallah akamweleza Amir al-Mu'minin Umar, sikumbusu, nilienda kumtemea mate. Amir al-Mu'minin akatangaza haqqun ala kulli muslimin an yukabbira ra'su Abdullah bin Huzafa as-Samihimi wa ana abda. Faqama Umar faqabbara ra'si, akasema alichokifanya cha uungwana, toeni habari, ametemewa mate huyo bwana, hakutukuzwa. Ajitizame, watu wana istiqama, wana tadhihiyati, wana msimamo katika dini yao, hawezi kufanya hivi. Basi nasema, natangaza sasa heshima ile aliyotaka tumpe Abdallah, na mimi kama president wa Uislamu naamka mwanzo naanza kumbusu. Asema Umar alikuwa samin, mnene, mrefu, Abdallah mdogo na hifa, mpaka anafanya kumuinamia hivi kumbusu, na sahaba wote wa Mtume wakawa wanambusu Abdallah. Muombe Mungu atupe istiqama katika hii dini. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallahi ittaqullaha min sama'il lahu wa fudulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه، وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضم، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة محيي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.